Sana na sisi kama kaunti tumesema tutashirikiana na shule za upili ili kufanikisha the national games ambazo Kakamega County will be hosting in the next 2 weeks. Jambo la pili, pia nachukua fursa hii kuwashukuru all the organizers of these events, na kwa sababu mimi napenda michezo, nilisema ya kwamba fainali zifanyiwe hapa Bukhungu kwa sababu Bukhungu ndio heartbeat ya Western Region. Pia nachukua fursa hii kutangaza wazi ya kwamba wale wote ambao wameshinda siku ya leo, kuanzia kwa mchezo wa miguu vijana, upande wa rugby, kama Kakamega County na Western Region kwa ujumla, wakati ambao tutakuwa na michezo ya nationals hapa, we want Western Region to be the representative of the national, I mean national government. Mi najua shule zetu hapa as for Western Region, we are the hotbed of talent, na kwa sababu county government yetu tunatilia mkazo sana mambo ya michezo, nitakuwa mstari wa mbele kushirikiana na viongozi wote ambao wako hapa. Najua ndugu yangu Toto ako hapa na amesema amefanya scouting ya kutosha. Nashukuru sana chairman wa Homeboyz Bwana Toto kwa kazi nzuri ambayo unafanya, na kwa sababu Kakamega tumebarikiwa, najua mwaka huu tutakuwa hapa na international games. Kwa niaba ya vijana wetu wa Homeboyz pia nawashukuru kwa sababu mtuweka mbele sana, you be representing the country kwa michezo ya CAF, na hii itakuwa home ground yetu ya michezo yetu ya football kwa ile CAF competition. Na pia nimesema kwa sababu Kakamega County ni kaunti ambayo inaongoza kwa upande wa michezo, wakati tutakuwa na Governors Cup ambayo inaanza mwezi ujao, tunakaribia pia vijana wetu hapa, na najua vijana wote ambao wameshiriki kwa michezo hizi watakuwa among the players ambao watakuwa wanashiriki kwa ile Governors Cup. Na leo najua licha ya kuwa na michezo kadha wa kadha, pia ni vizuri kuwatambua washindi wetu ambao ni Butere Girls. Wapi nduru ya Butere Girls? Upande wa basketball najua kwa wasichana tuko na Tigoi Girls. Wapi nduru ya Tigoi Girls kutoka Busia? Pia tuko na Bunyore ambao wamekuwa washindi kwa upande wa basketball. Madira Girls pia wamefanya vizuri sana, najua wamekuwa runners up kwa upande wa mpira wa soka kwa upande wa wasichana. Basketball boys tunawashukuru vijana wa Friends School Kamusinga kutoka Bungoma. Wapi nduru ya Friends School Kamusinga? Na pia vijana wa Chesamisi Chesa ambao wamekuwa runners up kwa siku ya leo. Na kwa sababu leo ni siku ambayo pia itatunikiwa wote ambao wameshiriki kwa michezo ya leo. Na pia Secretary General wa chama cha UDA ambaye ni Mheshimiwa Cleophas Malala pia ametoa mchango wake wa shilingi 700,000. Apigiwe makofi.